Jina Sabahia Sbetiali, afisa lishe kutoka kitengo cha lishe, Wizara ya Afya Pemba. Nipo hapa katika maonyesho ya siku ya chakula duniani katika mradi wa lishe bora ni mtaji katika kijiji cha Mchanga Mdogo, shehia Mchanga Mdogo. Kutokana na hali ya lishe ambayo tunakabiliana nayo Pemba, tuna asilimia 21 ya hali ya udumavu kwa watoto waliopo chini ya umri wa miaka 5. Lakini pia tunakabiliwa na asilimia chache sana ya watoto ambao wananyonyeshwa ziwa la mama pekee kwa umri wa miezi 6 ya mwanzo, ambayo ni asilimia 30 tu katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Hali hiyo ambayo inapelekea kwamba baadhi ya watoto kupata utapiamlo mkali, wengine kupata utapiamlo wa kadiri kutokana na kutopewa maziwa pekee ya mama kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo. Hivyo basi tunakabiliwa na changamoto tofauti tofauti ambazo zinapelekea kuwa na hali lishe duni katika kisiwa chetu hususan Pemba. Hali hizo ambazo ni miongoni mwao, kwa mfano tunajua kwamba tuna jamii ilivyo, uelewa wake kuhusiana na mambo ya lishe ni hafifu, lakini pia tunaangalia mila na desturi. Kwa mfano kama tunavyoona baba anakula sana vyakula vya protini kuliko mama mjamzito au mtoto mdogo. Lakini pia tunaona kwamba ushirikishwaji wa unyonyeshaji katika familia anabwagiwa mama peke yake. Mume akirudi kazini au sehemu nyingine akimwona mtoto ananyonyesha hajapika au hajawekewa chakula, inakuwa ni miongoni mwa changamoto mwa kusitiza unyonyeshaji na kupelekea baadhi ya mama asiweze kunyonyesha kama inavyotakiwa na kupelekea kutokea tatizo tofauti tofauti ambayo ni miongoni mwa lishe duni.
Na tukiangalia hii siku kwa mwaka huu imeendana sambamba na kampeni ya lishe bora ni mtaji ambayo ilizinduliwa pale Forodhani na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo mwezi wa 5. Na kauli mbiu hii imelenga katika swala zima la kuhamasisha watu kama nguvu kazi inaanzia na lishe bora. Na kama mtu atapatiwa lishe bora katika zile siku 1000 za mwanzo ya maisha ya mwanadamu, kuanzia mimba inapotungwa mpaka anaposherehekea birthday yake ya miaka 2, tunapata mwanadamu ambaye ni rasilimali watu ambaye ataleta mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaposherehekea hii siku ya chakula duniani hapa Pemba, katika siku hii tumekuja hapa kusherehekea na watoto na kutathmini hali ya lishe na mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukafanya ili kuweza kuboresha lishe ya watoto wetu. Kwa hiyo ndio maana umeona tumekaa leo, ni siku pekee kabisa ya watoto wadogo walio chini ya miaka 5 kuweza kuangalia tunawafanyia nini upatikanaji wa chakula na mambo mengine ambayo yatamfanya mtoto awe mwanadamu imara na ambaye anaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Hadija Muhammad Salim, nina miaka 33, ni mama wa mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 2. Nimemnyonyesha mtoto wangu baada ya kujifungua na nimemnyonyesha miezi 6 ya mwanzo bila kumpa chochote, na nikiamini kwamba maziwa ya mama pekee ndio chakula cha mtoto ambacho hahitaji maji, kwa sababu ndani ya ziwa la mama mna mambo matatu muhimu ambayo ni maji, chakula na sukari. Yaani ile sukari kwamba ndo ashiba au kukinai, ile hali ya mwisho ndo kwamba apata kukinai kwamba itakuwa kashashiba kwa yeye kwa umri wake ambao yupo tayari. Ni kweli kwamba wamama tunajidanganya au tunajidanganya wenyewe kwamba si kweli mtoto ukishamzaa lazima umpe maji. Na kiu, joto ni jingi, joto ni kali. Pamoja na kwamba ni joto ni kali, lakini tumesema kwamba kwenye maziwa ya mama yamo maji ambayo anapata mtoto kwa ajili ya kunywa yeye tayari. Pia kuna chakula ambacho ukimnyonyesha atashiba. Lakini wamama wengi tuna tabia kwamba tunawadanganya watoto, hatuwanyonyeshi wakashiba, isipokuwa tunawadanganya tu watoto. Inavyotakiwa kwamba tumpe mtoto tumnyonyeshe ndani ya nusu saa ziwa moja, na kama bado anahitaji unaendelea kumpa lile lile mpaka uhakikishe kwamba ziwa limeisha. Na likiisha jua ziwa linakuwa jepesi, ndipo mbadilishe ziwa jingine, kwa sababu kwenye ziwa la ziwa jambo la kwanza ni maji ambayo unapata. Sasa tukaendelea kumpa ziwa jingine, huku atakuwa anapata maji na huku anapata maji, kwa maana itakuwa mtoto hashibi. Ukimlaza tu kashaamka, mwanangu hana usingizi, mwanangu hatakilala, kumbe hashibi. Akikojoa tu ndo bado kaisha.